Nilikulia katika mazingira haya. Sikuwahi kuona mvua hainyeshi kipindi cha likizo. Nilichukia kwa kupoteza muda na pesa nyingi kusoma. Niliendelea na shughuli za kiuchumi zilizonisomesha.
Leo vipi? Mbona unakuja tena mikono mitupu alafu kimya kimya?
Askari wamechachama kabisa, yani hawataki kabisa tukate miti.
Mwanangu, hii serikali sasa kwa kweli hapana.
Yaani bora useme wewe mama. Sasa ajira zenyewe hamna, basi tujiajiri. Nao ni shida tu.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka TFM. Mabadiliko
Umeanza. Acha hapo hapo. Mwenzako nataka kusikiliza ya ulimwengu eh? Umezima.
Mama, yani mimi bwana nishachoka yani. Kulima tunalima, mvua zenyewe hamna. Ah.
Sijali mwanangu. Sawa eh?
kuwepo kwa mabadiliko ya hali ya hewa ikiwemo kupungua au kukosekana kabisa mvua na kuleta ukame katika sehemu nyingi hapa nchini.
Mvua itanyesha tu.
Hali hii imesababisha kudorora kwa uchumi hasa kwa watu wanaotegemea mvua katika shughuli za kilimo. Mabadiliko hayo yamesababishwa na uharibifu wa mazingira unaofanywa na shughuli za kibinadamu kama vile kukata miti hovyo. Ili kuepukana na athari hizi, ni lazima kupanda miti kwa wingi na kutunza mazingira ili kuhifadhi uoto wa asili.
Nilibadili mawazo na mtazamo wangu na kuanza kujenga upya eneo lililonilea, nikiamini Afrika ya kesho inajengwa na mimi leo. Badili mawazo, fanya maamuzi, tulinde siku baada ya kesho.